Ndio warembo kutokea katika kiwanda cha burudani nchini Tanzania, na hapa tuko na Wema Isaac Sepetu, na kama mnavyofahamu Wema ameanza kufahamika akiwa bado mdogo, yani tangu ana miaka 16 tayari Wema alikuwa katika ramani ya umaarufu hapa nchini Tanzania, na mpaka sasa hivi bado ni maarufu mkubwa sana, japokuwa hajishughulishi sana na masuala ya sanaa, lakini bado nyota yake inaendelea kung'ara. So Wema Sepetu bwana amekuwa akifuatiliwa sana katika ukurasa wake wa Instagram, na utajiuliza ni kwa nini. Ndugu yangu, sometimes urembo, uzuri unamfanya mtu kuendelea kufuatiliwa tu katika ukurasa zake ama kufuatiliwa mambo yake, maisha yake, hata kama haigizi wala haimbi, kwa sababu lately tumekuwa tukiona Wema yupo tu na mishe zake nyingine, amekuwa sio mwigizaji wala sio mwimbaji, lakini bado yuko na numbers katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia yuko na numbers katika platforms zake nyingine nyingine za mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na uzuri wake. Yani ukweli tu usemwe, Wema ni mrembo. Kwa miaka 35 kuonekana bado na muonekano huu ni efforts zimetumika hapo kuhakikisha anabaki katika muonekano wake mzuri, japokuwa sasa hivi ndo age inaanza kuwa go, lakini Wema bado ni moja kati ya warembo ambao wakitajwa warembo Bongo basi huwezi kuacha kumtaja Wema Isaac Sepetu, Miss Tanzania mwaka 2006. Huyu hapa Miss Tanzania mwingine ambaye amepita pia na yeye ameingia kwenye hii list yetu. Of course Tanzania waga tunatoaga vyombo bwana kwenye linapokuja suala la urembo ama warembo ama mashindano ya warembo. Huyu anaitwa Halima Kopwe na huyu ni Missy. Sasa hivi amebadilisha mpaka jina kwenye ukurasa wake Instagram, ameamua tu kujiita Missy Kopwe. Ehe, kwa hiyo yeye pia ameingia katika list yetu kutokana na the way ambavyo ni mrembo jamani. Yaani tuache tu utani. Huyu msichana ni mzuri kuanzia sura, akili mpaka katika swala zima la, I don't know, tuseme ndo shape ama mwili, I don't know, lakini anaonekana ni yuko perfect. So Halima Kopwe ni mmoja kati ya wawakilishi wazuri sana wa warembo kutokea hapa nchini TZ. Anaitwa Elizabeth Michael aka Lulu. Huyu naye pia amepata umaarufu akiwa bado mdogo kweli kweli, kati ya miaka 8 fulani hivi, hapo ndipo alipoanza kupata umaarufu baada ya kuanza kuigiza katika michezo ya television. Na huyu hapa katika mwaka huu hapa 2025 bado akiwa na muonekano wake na baby face iko hapo. Wakati wengine tayari tumeanza kupata makunyanzi usoni, lakini Elizabeth Michael bado anaonekana kama kigoli wa miaka 12, na sasa hivi ni mama wa watoto wawili, lakini bado ana mvuto kweli kweli. So ni moja kati ya zao la mastaa warembo zaidi nchini Tanzania ambao sisi kama wabongo tunajivunia wao, kwa sababu ustaa ni swala moja, usanii ni swala moja, na kuwa mrembo ni swala lingine ambalo pengine linaweza likakupatia fursa zaidi, likakupa opportunity kubwa kubwa kutokana na the way ambavyo unaonekana. Si mnajua kwamba appearance waga inabeba mafanikio yako kwa namna moja ama nyingine, hata kama una sura ambayo haieleweki nyuma wapi mbele wapi, lakini ukijitahidi kujiweka urembo na wewe pia unaingia katika kundi la warembo. Kuna wazuri alafu kuna warembo. Wazuri mara nyingi wanakuwaga ni wao ni kwa kuzaliwa, ni by nature, lakini warembo, I mean, wazuri wamezaliwa, lakini warembo unautafuta urembo hata kama hujiamini na sura yako. Kwa sababu mimi naamini hakuna mtu mbaya duniani, ila ni kujiamini kwako. Uzuri unaanzia ndani, si ndio? Yes guys. So huyo ni Elizabeth Michael, naye pia ameweza kuingia katika listi ya mastaa warembo kweli kweli, na huyu ni mzuri hasa kutokea hapa nchini Tanzania. Anaitwa Jokate Mwegelo, aliwahi kuwa mwanamuziki lakini pia alishawahi kuigiza na ni misi wa miaka hiyo ya kina Wema Sepetu, huko kina Irene Uwoya, wote walikuwa katika shindano hilo moja, na sasa hivi ni kiongozi kutokea hapa nchini Tanzania. Na siku hizi kwa sababu ya hii kazi yake mpya ama majukumu yake mapya ya uongozi, amekuwa si mtu wa kujiweka sana makeup, kufanya maphotoshoot, lakini tazama jinsi ambavyo bado Jokate Mwegelo anaonekana kuwa ni mrembo, japokuwa hana huo muda sasa hivi wa kutafuta kuonekana uzuri zaidi kama ambavyo masta wengine wanafanya mitandaoni, lakini bado Jokate ameonyesha urembo wake, na hii ni asili yake. Yani huyu amezaliwa akiwa mrembo hivyo hivyo, na ndio maana awe na makeup asiwe na makeup, bado Jokate ataonekana kuwa kifana. Bongo ama Tanzania tunajivunia sana kuwa na kiongozi kijana, lakini pia ametokea katika kiwanda cha sanaa, lakini pia mrembo, au sio bwana? Na kingine ambacho ufahamu ni kwamba Jokate ni moja kati ya watu ambao wana imani na wanamtumikia Mungu kweli kweli. Hiko pengine ulikuwa hujui, na hapa ndio nakwambia Jokate ni mcha Mungu hasa. Hata kuingia katika masuala ya uongozi alikuwa yuko katika mfungo wa maombi mpaka anafikwa na taarifa kwamba ameteuliwa kuwa Moja kati ya viongozi hapa Tanzania alikuwa katika mwendelezo wa mfungo wa maombi pamoja na vijana wenzie. Mama P tu hatuwezi kumwacha katika hii listi kwa sababu naye pia ni age go, miaka 35 plus hapo, lakini tazama muonekano wake, angalia jinsi ambavyo anameremeta. Kuna watoto 2000 ukiwaweka na Wolper wanaonekana wazee kuliko Wolper. So Wolper ni mzuri by nature, lakini pia ni mrembo kwa maana kwamba anatumia vipodozi, anatumia urembo kuweza kuhakikisha anabaki ama ana maintain muonekano wake ambao tumezoea kumuona nao kama superstar kutokea hapa nchini Tanzania. And of course ni muuza vipodozi jamani, anauza biashara yake ya vipodozi, na kama mnavyojua unapokuwa unafanya business fulani, kama wewe ni muuza ubuyu, kumbuka utaula sana huo ubuyu. So Wolper kwa sababu yeye ni muuza vipodozi, basi ni moja kati ya watu ambao anatumia vipodozi na anapata utaalamu siku hadi siku, so anaelewa namna ya kufanya ngozi yake iweze kuendelea kuwa nzuri na kumpatia muonekano mzuri kila siku, yani anazidi kuwa mrembo tu. Wewe ukiangalia ngozi hiyo utaitamani, mtoto wa Kichaga huyo. Hamisa Mobetto huyu naye ni alishiriki mashindano ya urembo miaka ya iliyopita huko, lakini pia ni mwanamitindo huyu, na sasa hivi ana biashara yake ya mavazi ama vitambaa pamoja na magauni. Kwa hiyo ni rahisi sana kwake kuwa mrembo, kuwa mzuri, kwa sababu yuko katika kiwanda cha urembo kwa miaka mingi. So Hamisa hatuwezi kuacha kumtaja kwa sababu ni bonge moja la pisi pini ambayo bongo hapa tukiambiwa ehe, tajeni warembo kutokea nchini Tanzania, basi hatuwezi kuacha kumtaja Hamisa Mobetto. Hiyo ni ukweli hasa. Nandera pia hawezi kukosekana katika hii listi. Kama ambavyo mnajua ni msanii, ni mwimbaji, lakini pia ni moja kati ya watu ambao waga wafanyi masihara kabisa inapokuja suala la kupendeza. I don't know designer wake ni nani ama nani ambaye anamfanyiaga mavazi, lakini Nandy anapendeza sana kuanzia kwenye nywele, makeup, anahakikishaga makeup zake zimekaa very simple, lakini pia zinampa muonekano mzuri, lakini pia kwenye mavazi waga hakosei. Na uzuri ni kwamba Nandy anajua kuvaa kuendana na matukio. Hapa alikuwa anaenda kwenye mkutano wa CCM, so akavaa kiheshima kabisa na rangi za chama zikiwa zimetamalaki kwelikweli katika hiyo nguo yake, na kama mnavyoona hapo mpaka swala la makeup kwake linakuwa liko vizuri. Yani apendagi mambo ya marangi rangi mengi usoni, lakini bado anakuwaga na muonekano mzuri sana. Tazama hii clip ya video ikimuonesha, ukiangalia nyusi zake zimepakwa ule wanja ambao haujakolea sana, lakini pia ukiangalia eyeshadow yake pia imepoa, ukiangalia lipstick ambayo imepakwa nude, yani kila kitu kiko on point na anaonekana yuko very classic. Kwa hiyo Nandy anajua kuvaa na anajua kutokelezea kutokana na matukio ambavyo yanamtaka. List yangu ni ndefu sana, lakini kwa leo acha tuishie hapa kwa mwanadada Zuhura Othman aka Dazu ama Zuchu. Bana Zuchu mimi namkubali sana kwenye swala la kupendeza, yuko vizuri. Designer wake naye pia apewe maua yake, amekuwa akimdesignia nguo nzuri sana. Lakini pia mimi napenda jinsi ambavyo Zuchu yuko na rangi fulani hivi, rangi ya kujivunia kabisa, japokuwa kuna baadhi ya watu wakiona hii rangi basi wanatamani kuwa na rangi tofauti, wataanza kujichubua, lakini Zuhura anajaribu kuwaonesha kwamba unaweza ukawa na rangi hii na bado ukawa mrembo vile vile. So Zuhura ni moja kati ya wasichana wazuri sana ambao kibongobongo hapa sijajua kwa nini kuna baadhi ya watu wanasemaga eti si mzuri. Kwani uzuri una tafsiri gani huko kwenu nyie ambao waga mnasema Zuhura si mzuri? Hebu tuambieni definition ya urembo ama uzuri huko kwenu ni ipi? Kwa sababu mimi sioni kitu ambacho kinamfanya Zuhura kuwa si mzuri, kwa sababu kama ni mwili mzuri anao, kama ni sura nzuri anayo. Hizo definitions za makalio makubwa ndo mtu awe mzuri huko kwenu, mimi naonaga kama ni definitions za kishamba na zinawafanya wanawake wengi kuwa insecure, na mwisho wa siku wanakwenda kufanya massage huko. Lakini kwa upande wa Zuhura, uzuri wake unaongezeka pale ambapo anajiamini na umbo lake hilo hilo, anavaa nguo ya aina yoyote bila kujali sijui yuko na flat screen waga ajali wala nini. Kwa hiyo hiyo inaongeza thamani ya uzuri wake. Nimekwambia mwanzo kwamba uzuri unaanzia ndani yako wewe mwenyewe. How do you feel? Je, wewe unajifeel uko pretty kweli? Kama unajihisi wewe ni mbaya, hujiamini, huamini mwili wako, basi automatically utakuwa tu si mzuri, kwa sababu kujiamini kutoka kumeondoka ndani yako, si ndio? Yes guys, kwa hiyo tujiamini kama Zuchu hapa, tutajikuta tu tumekuwa wazuri bila kupenda. Mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema guys. Msiache kuendelea kusubscribe, baki na sisi. Bye bye.